Naambiwa wanaongeza pia defensive midfielder pale wa kigeni.
Nimesoma hapo, hujaona kwani kwenye taarifa hii?
Umeweka?
Ah bwana wewe bwana ndugu yangu na wewe huko mjengoni nini hapa? Sio hapo nakwambia Bakari Sare anapishana na mtu.
Si ndio Babacar Sarr anampisha mtu kwa sasa.
Anampisha mtu
Mimi nilishawahi kuongea hapa nikasema Babacar Sarr yule, Babacar Sarr yule
kiungo wa shoka. Umeona hapa kwenye hii gazeti waliandika hapa.
wameandikaje? Babacar Sarr kubishana na Semakula pale Simba.
Kupishana na sasa.
Semakula. Sasa mbona hujaweka kwa msisitizo huyo?
Niliweka kwa msisitizo, kumbe naye ule kwa usikii vizuri ni mimi nikupa kabisa hiyo. Ikawa imejaa kabisa hiyo.
Huyo Semakula mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana ulimuona vile ilikuwa na haraka sana. Haki ya Mungu alai.
Semakula. Na nilikwambia siku moja hapa kwamba Babacar Sarr sio type ya Simba wanaomhitaji kwa sababu yule sio defensive midfielder.
Kwa hiyo Simba nao pale waliingia tena mkenge.
Kwa sababu sasa kuna huyu jamaa anaitwa Kenneth Semakula. Umemgusa si ndio? Mimi nishakwambia na nilikwambia unipe kichwa cha habari tu.
Miaka 21. Miaka 21 huyo.
Anaitwa Semakula, Kenneth Semakula, na yeye amezaliwa Novemba 14 mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 21. Ni mzaliwa wa Uganda, hapo majirani zetu tu, boda ya Mtukula pale umefika unamchukua Semakula bado naye mjini. Yaani huyu unaweza ukaenda kumchukua na Saratoga, hauna hata haja ya kupanda ndege. Ni
Huyu si asa si mchezaji huru huyu.
ndio si free agent.
Free agent. Huyu alikuwa anacheza Villa huyu.
Villa, yes.
Alikuwa anacheza Villa. Sasa huyu si free agent kabisa huyu.
Sasa kwani shida nini? Kwani free agent sio mchezaji?
Ndio nikasema ni free agent ijulikane hivyo.
Au na wewe sasa umeanza kukasirika mzee Saidi?
Alafu nishamkumbuka anaweza kucheza pia kama beki wakati huyu.
Huyu ni kiungo
Anaweza kucheza kama beki wakati pia. Mimi sishamkumbuka, nishai kumuona.
defensive midfielder, ushawahi kumuona?
Yaani nishakumbuka tayari uwezo wake, ability yake ya control mechi yani.
Ana hatari sana huyu. Kishacheza hadi timu ya taifa huyu.
Sawa.
Na huyu bwana Semakula.
Zingatia ni mchezaji huru.
Kwanza jina lake tu Semakula.
Zingatia ni mchezaji huru. Ana wiki moja sasa hivi toka amemaliza mkataba.
I told you before, sasa naanza kuongea kimombo ili unielewe vizuri.
Kimombo twende.
Kuhusiana na Babacar Sarr, niliwahi kusema hapa kwamba Babacar sio aina ya mchezaji Simba waliokuwa wanamhitaji, kwa sababu Simba
Kwani mimi si nilizungumza mapema jamani?
wamesheheni, ulizungumza na wewe, Simba wamesheheni box to box, si ndio?
Ndio.
Wote wanagusa wanaachia. Yaani sio yule DM defensive midfielder ambaye kazi yake ni kulinda ukuta. Sasa hiyo ilikuwa haipo. Ndio maana Babacar mara nyingi alikuwa anachukua mali, anatoa pasi, anaenda kukaa pale kama namba 10 anataka afunge, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa wanamleta Semakula. Lakini sasa achana na Semakula, kuna viuma vipo vingine. Hizi ni tetesi. Sio kwamba wameingia.
Bado tetesi zako nyingi sana. Hivi tetesi nyingi za Simba.
Ni nyingi sana za Simba, kwa sababu Simba ndo wanaboresha kikosi.
Tetesi nyingi za Simba unazozipata, kuna mchezaji ushasikia tetesi zake wanavunja mkataba.
Hapa sasa hivi.
Wanaivunja mkataba, ushasikia?
Si nani?
Nani?
Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ndo ana mkataba mwaka mmoja.
Mpanzu. Mpanzu anasema wao wali kweli walitupa ndoano kwenye mazungumzo, lakini wao walikuwa hawajui kama ana mkataba mwaka mmoja.
Ilikuwa hajawekwa wazi. Sio hawajui. Elia mwenyewe Simba alimfuata Elia.
Basi walivyomfuata Elia anaweza aliwaficha kwenye masuala ya kimkataba. Baadaye vitu wameibuka wanasema mbona ana mkataba na sisi wa mwaka mmoja?
Ndio Simba ikabidi waende kwa klabu sasa.
Kwa hiyo inabidi tuende kwa klabu tukatoe hela. Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi unasikia?
Sawa. Kwa hiyo bwana huyo anaitwa nani?
Sawa eh? Ndio. Semakula Ken kutoka Villa pale ya
Anaweza akacheza maeneo matatu. Defensive midfielder, center back, kama right back. Tumia sana mguu wake wa kulia.
ndio.
Kijana mdogo kabisa barobaro, miaka 21.
Kijana mdogo vibaya mno, miaka 21, 2002 kazaliwa.
Sports Villa Club ya pale Kampala, Uganda. Ameshacheza timu ya taifa Uganda, akacheza Uganda under 20, Uganda under 17 ndiko alikoanzia. Kwa hiyo tusubiri kuona zikifanikiwa hizo tetesi, tutaitana hapa mezani tuyajenge.
Na niliona chanzo kikubwa cha Transfer Market kimemposti. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo tetesi bwana, na mimi nilikuwa nayo kwenye friji bovu, lakini tushaimwaga kwa sababu gazeti limeandika, hatuwezi kuwa wanapukuchua.
Sawa sawa. Tufanye tu hesabu ndogo msimu huu.
Kwanza Robertinho kaja Benchika, sasa hivi Mgunda.
Hesabu ndogo tu msimu huu. Kabla Robertinho alikuwepo nani? Si Zoran Maki.
Asa Robertinho sasa alianza na timu au
Alianza Zoran Maki akaenda pre-season na timu.
Zoran Maki
Zoran akacheza mechi mbili tu za ligi kuu.
wakampuchua.
Ye mwenyewe akasema mimi nimepata ofa kubwa, akaenda El Ittihad ya pale Alexandria pale Misri.
Ya.
Alipotoka tu pale Zoran Maki, Simba akampa caretaker Mgunda, akawavusha hatua makundi CAF Champions League. Mgunda akaambiwa sasa baba imetosha, wakaenda kumchukua nani? Robertinho Vieira.
Pale nazungumzia ya juzi tu hapa.
Hapo nazungumza kwa misimu ya karibuni, si ndio? Sawa.
Ndo akamfuata Robertinho Vieira. Robertinho Vieira amepiga piga, hajapoteza mchezo wowote, ana CV nzuri.
Unajua Robertinho kaanza msimu yuko na timu eh? Yeye ndo alisajili akina Onana, kina nani, yeye ndo kasema walete mali hizi.
Yes. Yeye alikuta timu tayari ishachanganya.
Chacha, lakini si ndo aliongeza watu kwenye dirisha kubwa.
Yeye ndo akaanza kuongeza watu ya.
Kina Chefondo Maloni, yeye ndo kasema shushe viuno.
Mechi moja tu ikamuondoa.
Ya dabi.
Dabi ikamuondoa. Dabi ikamuondoa. Wangapi hapo sasa?
Hapo tukipiga haraka haraka 1 2 3 4, sasa hivi 4 hapo.
Pamoja na huyu ulishamtaja.
Mgunda aliyepo sasa hivi ndo wa 4 huyu.
Umeshamtaja huyu nani Benchika.
Nani? Benchika nimemtaja.
Ndo wanne.
Benchika, Robertinho na Zoran Man.
Sasa kwenye msimu mmoja timu makocha wanne wanaondoka. Kuja.
Sasa ukisema kwenye msimu mmoja tofauti, msimu mmoja wawili.
Asi amekuta kwa sababu ile kwenye pre-season yeye ndo amepeleka timu kwenye ligi kuu.
Nani?
Akamaliza, Robertinho akamaliza. Kwenye ule msimu wake Robertinho alipomaliza si akaingia kwenye msimu mwingine.
Alimalizia, yani Robertinho alimalizia msimu wa wa Zoran.
Haya, kwa msimu huu sasa ndo tunakuja wawili makocha wa kimataifa kigeni, ndo Mgunda akaingia.
Kwa msimu huu wawili.
Pop. Sasa ni hatari hiyo.
Tali kweli kweli.
Kuona kwamba timu makocha wanashindwa kusustain, yani makocha wako hapa leo kesho hawapo. Yani kocha leo yupo hapa kesho hayupo. Kocha kalala hapa kesho kalala kule.
Bwana, mimi nimemaliza kwenye magazeti.
Asante sana. Ndio.
Nimefunga ukurasa namna hii, ila magazeti yanaruhusiwa kuyakunja, si ndio?
Bana, leo kuna watu wa redio watakuja hapa.
Watu wa nini?
Watacheza redio humu ndani. Studio yetu kubwa sana hii.
Wanacheza ile ndani tena. Hata studio yetu sema ni kubwa, wanaweza wakacheza na mimi nikawa na hesabu point.
Watacheza redio. Yeah. Wale mliosema juzi tuwalete studio tumewaleta. Juzi niliona comment zao kwenye Instagram hapa.
Sasa sikia, mimi nitakuwa na hesabu point.
Sawa.
Mimi sinajua point.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Usiondoke bwana. Unataka uende wapi? Friji bovu ndo muda wake huu.
Mimi ndo nilikuwa nanyanyuka hivyo niondoke.
Usiende bwana.
Siende popote.
Usiende popote.
Kwa hiyo nisubiri friji bovu.
Muhimu sana.
Muhimu eh?
Vitu vya muhimu kabisa.
Basi ngoja ndugu yangu, wakati nasubiri friji bovu, ngoja mimi nimalizane na Tabora hapa.
Tabora acha nao bwana.
Na chena.
Utawasema kesho.
Eh? Mimi nataka nikupe kitu bwana. Wewe unataka bwana David bwana, mbona unataka kunanili bwana?
Nipe chap chap bwana, nipe chap chap. Nipe.
Eh?
Nipe au Tabora.
Hivi taarifa unazo kwamba Masudi Jumaa Irambo na muda wote kuanzia sasa utasikia pale wameandika asante sana kwa muda wote uliokuwa na wewe.
Sasa mbona kama timu zingine zinachelewa?
Shughuli yake imemalizika Tabora pale. Mimi nakupa hiyo, chukua.
Yaani mpini umeshaungua moto ndo wanashtuka.
Wanashtuka bwana. Baada ya chuma zile zilizokula 4 mbele ya JKT.
Kwa sababu
Huyu anaweza sawa tukafungwa jana, biashara za katutandika ujue.
Nani?
Oho. Akaanza kuhofia hata biashara za katufunga.
Ya kwa hali wanaoenda nayo.
Oh, ngoja tubadili kocha. Yeah.
Sasa akibadili wanampa nani haraka haraka?
Sasa kilichonishangaza ndugu yangu kutoka kwenye vyanzo vyangu vya ndani kabisa.
Ndio.
Pale unajua Tabora mimi nyumbani poa na mdomo.
Ni kweli.
Kupita kwenye status ya mtu fulani nikasikia, ngoja nikwambie, nikasikia welcome again.
Kwa hiyo katuma jirani tu nani yeye kama wageni?
Alafu mbele wakaandika Goran Kopinovic. Sasa najiuliza
Atakubali mzungu ule.
yuko mjini siku zote hizi ukanogewa akawekeza Tabora pale.
Wazungu wa nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Sijui.
Kwa sababu timu yeye ndo alianza nayo.
Ndio.
Wanaweza akamshawishi njoo uimalizie hii shughuli alafu msimu ujao utakuachia timu.
Akale. Basi ya Ngoso mwachie Ngoso.
Ngoswe kweli kabisa.
Ya Tabora tuachie Tabora.
Cha Tabora.
Ya. Asante sana bwana.
Ya Tabora tuachie Tabora na Mwagala wao.
Mwagala.
Tuendelee.
Alafu Mwagala ile kauli ya haiishi mpaka ishe. Ilibidi tu ile kauli ngoja tuone haiishi mpaka ishe ni kushuka au kubaki. Basi bana, jana mitandao ya kijamii ilichafuka.
Ndio. Ndio. Imechafuka vibaya mno.
Mida ya jioni jioni, Stephane Aziz Ki aliwapa thank you mashabiki, viongozi na wachezaji wenzake.
Wakalimani sasa kazi imeanza.
Sasa mimi nikawaambia watu, mbona mna pressure? Of course kwa sababu Kiingereza pia sometimes kuna baadhi ya shida eh. Lugha ile ni ngumu.
Kwenye kutafsiri.
Watu walivyoona tu Azizi alivyoandika thank you sijui nini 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 nini, basi
Nini waone hapo hajaandika hapo.
mambo akabadilika.
Eh?
Yeah, aliandika Stephane Aziz Ki kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba everything was possible thanks to you teammates, staff, president, committee, and especially you, the fans, my loved ones, the familia, and also with the blessing of the God.
Aliandika Ndio. Ndio.
Once again, thank you for your loyalty, your supports, Your trust, you have given me a lot throughout the season. Sasa hii watu wakashtuka kama hii thank you.
Ndio.
Mbona mtu kama akawapa thank you wachezaji, viongozi, familia na kila kitu, hii thank you ina maana gani?
Familia, sijui watu wote walio support Yanga.
Sasa kwa watu nikawaambia ngojeni kidogo, twende deep.
Ndio.
Thank you ni jambo la muhimu sana. Shukrani hiyo. Shukrani ni jambo la muhimu kwelikweli.
Kama shukrani ya Gamondi alitoa pia kipindi cha nyuma vile.
Sasa Azizi ameweka maneno mengi. Unajua Gamondi aliweka maneno machache sana. Aziz Ki aliweka maneno mengi ambayo akawashtua watu wengi. Hata wewe ulishtuka.
Nilishtuka.
Ndio.
Najua bwana ataka kuyea labda kwenye timu yao.
Sasa Aziz Ki yeye aliandika kwenye ukurasa wake kama ambavyo nimekuambia hapo awali kile ambacho alikiandika. Sawa sawa.
Ndio.
Ni Aziz Ki alikuwa alitumia ukurasa wake wa Instagram akiandika ujumbe kwamba anamshukuru Mungu, lakini pia anashukuru uongozi, akishukuru mashabiki pamoja na wachezaji wenzake wa Yanga kwa mafanikio aliyopata katika msimu uliomalizika hivi punde. Ndicho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akisema kila kitu kinawezekana. Asante kwa wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati, rais, hasa rais wa klabu hiyo, lakini pia mashabiki na anasema pamoja na familia yake, na kwa baraka za Mungu anasema hakika tumefanikiwa. Kwa mara nyingine tena asanteni kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako, umenipa mengi katika msimu wote. Hapo ni rais wa klabu ya Yanga anamwambia loyalty. Sio elewa loyalty. Hapo kuna kitu tu ambacho kilikosekana, ile hospitality aliyopewa, ukarimu.
Ile yani kwamba bwana kama niko nyumbani.
Sasa kuna watu wakaanza kutoa kushusha comment pale kwenye peji yake. Akasema da, kwa hiyo Aziz Ki ndo unaondoka. Kuna taarifa kuna mtu akaja aka comment hapo chini kwamba Aziz Ki akamjibu. Kwanza jamaa aliandika comment akamwambiaje? Alimwambia kwa hiyo unaondoka, unatuacha. Aziz Ki, sasa kwenye post yako usianze na maneno thank you, unatufanya kututia hofu, maana wewe unataka kuondoka. Mdau huyo amecharuka huko, sijui wa wapi Tandahimba, sijui wapi Mwanza, sijui Butimba, kakasirika mdau kwamba Azizi, basi ukiwa unaandika vitu vyako walau andika tu, usianze na neno thank you, unatuchanganya.
Kazuka mali huko Ndio. Inatuumiza, inatuvuruga
Azizi akamjibu akasema, nawashukuru kwa sababu ni jambo dogo sana ninaloweza kufanya kuwashukuru ninyi ambao mmenisaidia kila siku.
Ndio.
Sio kwa heri, bado niko hapa, msijali. Yaani sio kwamba nimewaaga naondoka, bado nipo, ila nawashukuru.
Nipo.
Ndio anasema shukrani, nimewashukuru ni neno dogo sana kwa support ambao mmenionyesha kwa msimu mzima, lakini bado mimi nipo hapa.
Ya, muhimu sana, muhimu.
Na of course kwa watu ambao huwa wanapenda content zaidi, ile waliitumia kwamba Aziz Ki ndo kaondoka, lakini sio rahisi Stephane Aziz Ki aage hadharani.
Garasmia.
Ni mchezaji mkubwa sana mwenye profile kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Inapotokea wameshindwana sana klabu ya Yanga, Yanga wameshindwa kufikia ile ofa, lazima klabu ndo itoe taarifa bwana, thank you Stephane Aziz Ki, alafu mchezaji ndo anafuata. Mchezaji huwa haanzi kushukuru, yaani mchezaji huwa haanzi kutoa thank you kabla ya klabu. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Hasa mchezaji mwenye weledi, lakini pia mchezaji mwenye agent na mawakala wakubwa, lakini pia na strong management. Ni klabu inaanza. Sasa watu walio wepesi wa kushindwa kuhifadhi vitu wakajua ndo mambo ametembea. Lakini kwa habari ambazo ninazo mimi kwenye friji bovu bwana Kisiki ni kwamba Stephane Aziz Ki bado hajafikia makubaliano na klabu ya Yanga.
Ndio. Mkataba wake lakini si bado si siku ngapi tumalize? 9.
Bado, kwa sababu kama unakumbuka manager wa Stephane Aziz Ki Mr. Zambro walikutana na Young Africans viongozi pale Zanzibar, si ndio? Wakakaa pale kwa ajili ya kudiscuss. Lakini ofa zilizopo mezani ni kubwa. Kwa Yanga wanapambana wao na zile ofa. Na sasa hivi sio kwamba Aziz Ki ndo anaongea na uongozi wa klabu ya Yanga. Wanaoongea sasa ni management ya Stephane Aziz Ki ndio inaoongea na uongozi wa klabu ya Yanga. Azizi sasa hivi wewe kama mfanyakazi, Azizi ni mfanyakazi ambaye ana management. Mfano wewe, mimi leo hii naweza nikawa na kumanage. Mimi siwezi kuruhusu wewe ufanye mazungumzo na sehemu yoyote.
Ndio.
Lazima mazungumzo yako mimi ndo niwe na
Yaani wewe unapokea ripoti bwana hawa wamefika hapa. Sasa sikia, hawa wana mzigo mrefu, sikia.
mimi ndo yes.
Hiki hapa kishike, ukafanye kazi.
Yes. Yes.
Huu ni mpira.
Yes.
Sawa? Sasa nitasikiliza opinion yako bwana. Kwa nini tusishike hapa? Kwa sababu kuna faida 1 2 3.
Ndio. Ndio, ndo nakupa mfano.
Ndio.
Sasa huyu Aziz Ki sasa hivi yeye haongei. Ingawa yeye amezungumza kwamba yeye anaipenda club, anapenda maisha wa Tanzania, ukarimu wao, na anapenda mashabiki wa Yanga, anapenda ardhi hii ya Tanzania, hospitality na kila kitu, na bado ana malengo na klabu hii kwa sababu bado hajafulfill dream ya klabu kuchukua African titles, ndio, yani kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo yeye ndo malengo yake makubwa, lakini kwa sasa yeye sawa anakuwa anaweza kawa na matamanio, lakini je, viongozi walioko nyuma wana afiki hilo? Kwa sababu kuna ofa ambayo iko mezani kubwa kama kutoka Kaizer Chiefs wa Makosi, alafu kuna ofa kutoka Masandawana Mamelodi Sundowns, alafu kuna ofa kutokea AS FAR Rabat. Kama Mamelodi waliweza kumsajili Marcelo Allende kwa bilioni 6 na wana mchezaji mwingine Mkolombia bilioni 9, wanaweza kukupa ofa ya mshahara milioni 80 hadi milioni 100 na kitu. Wewe mchezaji unashindwa kwenda kuchukua hiyo pesa.
Wachezaji wanazingatia vitu vichache kwenye mikataba yao.
Moja.
Cha kwanza kabisa pesa.
Yes.
Lakini cha pili karia yangu itakuwaje? Yaani leo umeona kwa mfano leo Azizi anaweza akawa anapewa labda ofa na timu ya Championship. Mshahara wake ni milioni 100, lakini kama malengo yake ni kubeba taji la Afrika, inaweza ikawa ngumu yeye kwenda kucheza timu ya Championship. Umeona eh? Lakini mchezaji kama malengo yake ni kubeba taji la Afrika, anaona ndoto ziko ndani ya na mzigo anapewa unaeleweka. Huwa ni rahisi kumbakisha. Kwa hiyo nadhani dili la Aziz Ki kwa hizi siku ambazo zimesalia tutajua mbivu na mbichi.
Na mbichi. Na.
Na kiukweli nasisitiza tena, kuna asilimia nyingi Aziz Ki kubaki Yanga.
Kuna asilimia nyingi kubaki Yanga Afrika.
Nyingi Aziz Ki kubaki Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata haya yanazungumzwa yote ni bado wanataka kuafikiana kwenye baadhi ya vitu ambavyo wanataka kuongezewa Aziz Ki.
Na ndio maana nimesemaje, Aziz Ki yeye na uongozi wake, nafasi ya kwanza au first priority wameipa klabu ya Yanga kwa sababu ndio iliyomfanya Aziz Ki hivyo vilabu vikamuona, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Aziz Ki na yeye pia kwa matamanio yake pamoja na familia yake, kwa sababu mama yake mzazi yeye anatamani sana Stephane Aziz Ki aendelee kusalia Young Africans, si ndio? Lakini kinachoamua sasa ni nyuma wanaomsimamia nani?
Management wanaosimamia
Stephane Aziz Ki. Nao pia wanahitaji kuona mchezaji ana move on, mchezaji ana watu wanaishi, watu wanapeleka mkono kinywani. Sasa ili haya mambo yatokee ni kwamba Young Africans inabidi wavunje kibubu kweli kweli. Of course Yanga hiyo pesa wanayo.
na watavunja.
Yanga hiyo pesa.
Na signing fee anayoitaka huyu ni mkwanja mrefu ya mkataba ambao anakwenda kusaini huu ambao anataka wamsainie wanamwandalia. Yanga watatoa hiyo pesa.
Lakini mimi tu ya kwangu nayosema kwa kifriji buvu nayojaribu kusema ni kwamba kama inawezekana, kwa sababu hii dili la Stephane Aziz Ki halina tofauti na Fiston Mayele.
Lakini ngoja tuone.
Unajua Yanga walipambana sana Mayele, kumbakisha Mayele kweli walipambana sana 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 sana.
Kipindi kile.
Dakika za mwisho Yanga walishindwa, wakamwachia Mayele si akaondoka.
Blaza Mkongo anapokuja kwenye swala la hela, Mkongo umwambie kitu chochote, anakuambia mimi nacheza mpira nipate hela.
Umwambie kitu wowote. Na kwa taarifa ya Mayele ilikuwa ni 1.8 billion.
Mkongo huyo. Wewe Mkongo achana naye.
Wewe unafikiri mtu anashindwa kuondoka?
Sasa hivi ana drive magari ni fresh.
Sasa a good dancer must know the right time to leave the stage.
Unaweza ukawa ni kweli hiyo kauli ina uhalisia, lakini inawezekana ukawa good dancer leo, kesho ukawa good dancer zaidi, ndio ukajua muda sahihi wa kutoka stejini.
Ya, kwa sababu nakwambiaje, inawezekana msimu huu ukiwa umefanya bora zaidi, msimu unaofuata ule ubora ukashuka ukapungua, alafu ukakosa hizo ofa ambazo unazipata kwa sasa.
Kuna viwili. Kuna viwili. Unaweza ukashuka ama ukawa bora zaidi.
Ndicho nachokwambia ni gambling.
Mfano msimu wa kwanza Mayele amekuja Tanzania, hakuwa bora zaidi kama msimu wa pili. Si umenielewa? Msimu wa pili ndio ulimpa biashara zaidi ya yeye kuuzika zaidi ya Afrika.
Kwa hiyo nakwambiaje, hiyo haitokei mara kwa mara.
Sasa sinategemea na quality. Yaani ukifanya hicho kwa msimu mmoja, maana yake ni mchezaji wa kubahatisha.
Lakini haya yote yanatokea kwa sababu gani unajua?
Mchezaji mkubwa anafanya vitu kwa consistency.
Basi
Utarajii kuona eti Mbappe msimu huu afunge goli 15, msimu ujao afunge goli 1.
sawa. Sasa na mimi nawaambia hii itakusaidia mbele safari.
Wewe ni mchezaji wa daraja la kawaida. Ndio.
Yaani Yanga washukuru sana ile mechi ya Azam ile. Pacome Zouzoua aliguswa kidogo. Pacome Zouzoua alipoguswa kidogo walipomtekenya hajacheza mechi ya Masandawana katika uwanja wa Mkapa, hajacheza pia Pretoria pale Loftus.
Wamemtekenya.
Yaani Pacome Zouzoua angecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa Mkapa kwa ubora wake ule, alafu angeenda Pretoria dhidi ya Masandawana. Leo Yanga wangekuwa wanapambana kubaki na wachezaji wao wakubwa wawili.
Na kwani sasa hivi hawapambani na Pacome? Unajua hamna ofa.
Pacome wamesema wanamdai, na issue ya Pacome kwenda mahali haizungumzwi na haipo.
Si haipo. Huwezi jua labda kuna ofa zinakuja.
Brother, hizi mechi za maamuzi hasa kuitafuta robo finali au nusu finali ndio mechi ambazo zinakuuza zaidi.
Wewe, kwani watu hawakuona nilichokifanya makundi?
Makundi hizo ni stage za awali tu, watu wanaangalia huku juu.
Makundi stage kubwa Devi wewe.
Sawa, ni stage kubwa.
Wewe mchezaji bora hatua ya makundi ya Afrika.
Okay, haya niambie. Haya niambie.
Mchezo nini?
Pacome anatajwa wapi sasa hivi?
Eh? Tetesi zipo.
Iko wapi?
Tilia.
Hata kama ipo sawa, zipo.
Nyumbua nyumbua ndugu yangu.
Alikuwa unajua alikuwa na Pacome alianza kuguswa na kina Pyramid kipindi cha awali kule kwenye hatua makundi alipokuwa moto, mapiga Ahali, ndio mchezaji pekee msimu aliopiga Ahali.
Tunakwambiaje gusa gusa. Wanadhani watu wakiona Aziz Ki ngumu kumpata akihamisha majeshi kwa Pacome.
Mimi nakwambia washukuru.
Wanaanza
Na akibaki huyu Aziz Ki, na maana msimu ujao Pacome kwenye ubora wake ataambia nataka kama yule. Na wanachama sasa ndio muda wao kuanza kuchangia klabu yao. Kumiliki wachezaji wakubwa ni gharama sana.
Pacome Zouzoua. Sasa hivi sema anacheza wewe mguu bado hujapona vizuri nini? Mbona kama kiingia.
Mashabiki wa Yanga mnasemaje huko?
Bado hajakaa vizuri yule bwana eh?
Mashabiki wa Yanga nyie mnasemaje? Aende asiende Pacome Zouzoua?
Nani Pacome Zouzoua?
Nani Aziz Ki? Aende asiende?
Aziz Ki Stefan.
Aende asiende?
Huyo bwana atasaini huyo.
Aende asiende? Ba kuna taarifa zinasema Simba wameruhusu Juma Mgunda kwenda Coastal Union kwa mwaka mmoja kwa sababu ya David Ouma.
Atasaini huyo. Wameruhusu tetesi lakini si ndio?
Kwa tetesi bwana David Ouma, kocha wa Coastal Union Mangush, hana vigezo vya michuano ya CAF Confederation. Sasa wanataka wapate kocha ambaye atawavusha. Wa kwanza kumtazama ni homeboy Juma Mgunda.
Kwa hiyo siku hizi wanaazimana.
Simba nao wameruhusu kwa sababu Simba wana mpango kumleta kocha mkuu kutoka nje, na habari nilizonazo sasa hivi wamehamishia majeshi kule bondeni kwa Madiba, South Africa. Na taarifa iliyopo ni kwamba kocha Steven Komphela huyu wa Golden Arrow au Golden Arrow ya Afrika Kusini yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Simba ili kuchukua nafasi ya Abdul Akbenchika.
Ndio.
Sasa mazungumzo yamefanyika mara kadhaa kwa njia ya Zoom ili kuweza kuona namna gani wanafikiria makubaliano pamoja ya kuja kuifundisha Simba.
Ndio.
Golden Arrow wamaliza katika nafasi ya 9 katika ligi ya Afrika Kusini. Na Steve kabla ya kujiunga na Red Arrows alikuwa msaidizi wa Rulani Mokwena pale Mamelodi Sundowns. Na habari zilizopenyezewa ni kwamba alihusika kwenye lidili ni Senzo Mbatha Mazingisa.
Mbatha Mazingira.
Wamemtumia kwa ajili ya kuweza,
Kwa tafsiri hiyo Simba wako mawindoni kwa kocha mpya
yes, na wanaangalia Afrika Kusini. Unajua yule Alexander Crispin Santos alikuwa anahitajika pia na klabu ya CSC 7 ya pale Tunisia.
Tunisia.
Na ni kwamba naambiwa tayari ameshahamishia majeshi yake Tunisia. Waarabu wale wamezidi kete na wameweka mzigo mkubwa zaidi, mwamba yuko zake kule Tunisia.
Yule Mleno eh?
Yule Mreno Pedro Atletico, yes.
Alikuwa Petro Atletico Luanda, si ndio? Sasa ndugu yangu, kwa hiyo sasa hivi Simba majeshi yamekuwa Afrika Kusini.
Ndugu yangu vipi?
Afrika Kusini.
Hawaendi mbali sana.
Na hizi tetesi za usajili hizi tushakubaliana kwamba sasa hivi viongozi ndio wanasajili basi. Nataka kuuliza swali langu.
Mo sasa hivi amesema hata risiti mtatoa tu.
Mradi
Mtasajili wachezaji wenu wewe, lakini nataka risiti.
risiti. Yaani unasajili mchezaji unapeleka risiti, umesajili shilingi ngapi?
Sasa hivi anafuatilia hela yake mguu kwa mguu.
Ah bwana wewe. Devi hapana bwana. Nani usajili unasajili afu unapeleka risiti? Nani anaenda kusajili afu apeleke risiti?
Nakwambiaje? Yaani sasa hivi anachokifanya hela yake iende hivi hivi. Yaani anataka kuona kabisa huu chuma mwamba sio mwamba, mwamba. Mzigo ule pale. Na angalia hela yangu kabisa ile pale.
Na risiti unaleta.
Apigwi.
Kwamba Lawi nimemsajili kwa shilingi ngapi, unaleta risiti. Kagoma nimetoa si milioni 50, leta risiti. Ah, ndugu yangu, hii sio biashara ya kiwandani. We, hawa wachezaji huwezi kutoa risiti bwana.
Sawa bana.
Toa udhibitisho tu ndugu yangu. Issue ni udhibitisho.
Uthibitisho.
Basi inatosha.
Unataka friji lingine?
Friji lingine tumalizie tuondoke, muda unakimbia pia.
Tuondoke.
Tumalizie ndugu yangu haraka sana tuondoke.
Tuondoke.
Tumalizie tuondoke.
Wakati tunaondoka, Simba tu ndo wanahusishwa sasa hivi kusajili.
Simba.
Kuna kipindi unakumbuka tulimtaja mwamba anaitwa Flori Yangao, ile mwamba kutokea Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Kutokea Oara Bangui, unakumbuka? Huu ni fullback right, yani back ya kulia ambaye anacheza Shomari Kapombe.
Mkumbuka. Yangao.
Yangao.
Fullback ya mpira
Wamerudi na wanaendelea na mazungumzo.
ambayo hiyo ukitoa herufi ya mwisho inaitwa okay.
Yanga. Herufi ya mwisho anaitwa Yanga. Yangao. Mambo haya hapa. Basi bwana, tutaendelea kuwajuza vitu vizuri ambavyo vinaendelea hapa, si ndio eh? Vitu ambavyo vinaendelea hapa katika masuala mazima ya friji bovu.
Sawa eh?
Ndio.
Basi tumalize namna hiyo na uje na bwana, uje na friji la nanili bwana ndugu yangu.
Bani nimewaona wamekuja na mpira lakini sijaona wengine. Ah, jamaa wameshafika lakini sijaona mpira watu wengine wakuja kucheza rede humu ndani.
Mpira kwani kaubeba kaficha mle.
Mpira wa rede. Mpira nimeuona pale.
Kwa unajua ule mpira wewe. Gazeti la Nipashe ameandika Simba na kikao kizito.
Kizito.
Unajua kikao kizito wewe.
Amerejea, tajiri amerejea. Unajua tajiri siku hizi
Hiki kizito amekiwekea hivi ndio maana nimesoma mimi kwa msisitizo. Kizito.
nimekwambiaje?
Ndio.
Tajiri wao mwenyekiti au anamuita rais wa heshima.
Ndio.
Anaishi Dubai siku hizi eh.
Dubai.
Aishi Dubenga. Come to Dubai, come to Dubai.
Niliona alikuwa kabeba na nili.
Kwa hiyo sasa amerudi mjini.
Niliona alikuwa kabeba nini ile? Alikuwa kabeba nini ile niliona kwenye
Sasa unaniuliza mimi sijaona amebeba nini? Wewe ndio tuambie uliona.
hujaona eh?
Mageza wewe sasa hivi
Basi nafikiri ile picha tutairejea tuone.
umemfollow tajiri.
Tutairejea tuone ni nini alikuwa kabeba kile mkononi.
Ah, wewe jamaa wewe. Hebu tuendelee bwana, usinivurugie siku.
Sasa utaona. Chichi, kwani hujaona mambo?
Kabeba nini? Mbona nimepitwa mimi?
Kabeba si nini?
Mimi nimepitwa kwenye hilo.
Umepitwa eh? Basi tutapita pita mtandaoni tutarudi nalo hapa.
Sawa.
Lakini Fernandes anataka mshahara mkubwa Manchester United.
Bruno ana deserve
Bruno Fernandes wameandika ana deserve kupata mshahara mkubwa eh?
sana sana.
Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma wanaandika, wanasema Kagoma Rawi na vita ya wageni Simba.
Nani?
Kagoma Rawi na vita ya wageni Simba.
Yes. Kwa sababu ni wachezaji wazao ambao wanahusishwa kwenye hivi vilabu vikubwa, na Lameck Lawi tayari tunaambiwa shughuli yake iko pale Msimbazi, alafu tunaambiwa Yusuf Kagoma yeye Simba huku Simba huku Yanga, huku ama kule, huku ama kule. Sasa tutaona, tunaambiwa Simba tayari washamalizana naye, huku tunaambiwa Yanga washamalizana naye, lakini mwisho wa siku tunajua tufahamu nani ni nani. Sasa je, wanaenda kucompete na kupata hizo nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba?
Kwa sababu Simba ukiangalia naambiwa wanaongeza pia defensive midfielder pale wa kigeni.
Nimesoma hapo, hujaona kwani kwenye taarifa hii?
Umeweka?
Hayo bwana wewe bwana ndugu yangu na wewe huko mjengoni nini hapo? Sio hapo nakwambia Bakari Sare anapishana na mtu.
Si ndio Babaka Sara anampisha mtu kwa sasa.
Anampisha mtu
Mimi nilishawahi kuongea hapa nikasema Babaka Sara yule, Babaka Sara yule
kiungo wa shoka. Umeona hapa kwenye hii gazeti waliandika hapa.
wameandikaje? Babaka Sara kubishana na Semakula pale Simba.
Kupishana na
Semakula. Sasa mbona hujaweka kwa msisitizo huo?
niliweka kwa msisitizo. Kumbe na ule kwa usikii vizuri ni mimi nikupa kabisa hiyo. Ikawa imejaa kabisa hiyo.
Huyo Semakula mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana ulimuona vile ilikuwa na haraka sana. Yake ya Mungu alai.
Semakula. Na nilikwambia siku moja hapa kwamba Babaka Sarr sio type ya Simba wanaomhitaji kwa sababu yule sio defensive midfielder.
Kwa hiyo Simba nao pale waliingia tena mkenge.
Kwa sababu sasa kuna huyu jamaa anaitwa Kenneth Semakula. Umemgusa si ndio? Mimi nishakwambia na nilikwambia unipe kichwa cha habari tu.
Miaka 21. Miaka 21 huyo.
Anaitwa Semakula Kenneth Semakula, na yeye amezaliwa Novemba 14 mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 21. Ni mzaliwa wa Uganda, hapo majirani zetu tu, boda ya Mtukula pale umefika unamchukua Semakula warudi naye mjini. Yaani huyu unaweza ukaenda kumchukua na Saratoga, hauna hata haja ya kupanda ndege.
Huyu si asa si mchezaji huru huyu.
Ndio si free agent.
Free agent. Huyu alikuwa anacheza Villa huyu.
Villa, yes.
Alikuwa anacheza Villa. Sasa huyu si free agent kabisa huyu.
Sasa kwani shida nini? Kwani free agent sio mchezaji?
Ndio nikasema ni free agent ijulikane hivyo.
Au na wewe sasa umeanza kukasirika mzee Saidi?
Alafu nishamkumbuka anaweza kucheza pia kama beki wakati huyu.
Huyu ni kiungo.
Anaweza kucheza kama beki wakati pia. Mimi sishamkumbuka, nishai kumuona.
Defensive midfielder, ushawahi kumuona?
Nishai kumuona. Yaani nishakumbuka tayari uwezo wake, ability yake ya control match na nini.
Ana hatari sana huyu.
Kashacheza hadi timu ya taifa huyu.
Sawa.
Na huyu bwana Semakula.
Zingatia ni mchezaji huru.
Kwanza jina lake tu Semakula.
Zingatia ni mchezaji huru. Ana wiki moja sasa hivi toka amemaliza mkataba.
I told you before, sasa naanza kuongea kimombo ili unielewe vizuri.
Ah, kimombo twende.
Kuhusiana na Babacar Sarr, niliwahi kusema hapa kwamba Babacar sio aina ya mchezaji Simba waliokuwa wanamhitaji, kwa sababu Simba
Kwani mimi si nilizungumza mapema jamani?
wamesheheni, ulizungumza na wewe, Simba wamesheheni box to box, si ndio?
Eh? Ndio.
Wote wanagusa wanaachia. Yaani sio yule DM, defensive midfielder ambaye kazi yake ni kulinda ukuta. Sasa hiyo ilikuwa haipo. Ndio maana Babacar mara nyingi alikuwa anachukua mali, anatoa pasi, anaenda kukaa pale kama namba 10 anataka afunge, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wanamleta Semakula. Lakini sasa achana na Semakula, kuna viuma vipo vingine. Hizi ni tetesi. Sio kwamba wameingia.
Watu tetesi zako nyingi sasa hivi, tetesi nyingi za Simba.
Ni nyingi sana za Simba, kwa sababu Simba ndo wanaboresha kikosi.
Tetesi nyingi za Simba unazozipata, kuna mchezaji ushasikia tetesi zake wanavunja mkataba.
Hapa sasa hivi.
Wanaivunja mkataba, ushasikia?
Si nani?
Nani?
Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ndo ana mkataba mwaka mmoja.
Mpanzu. Mpanzu yaseme wao wali kweli walitupa ndoano kwenye mazungumzo, lakini wao walikuwa hawajui kama ana mkataba mwaka mmoja.
Ilikuwa hajawekwa wazi. Sio hawajui. Elia mwenyewe Simba alimfuata Elia.
Basi walivyomfuata Elia anaweza aliwaficha kwenye masuala ya kimkataba. Baadaye vitu wameibuka wanasema mbona ana mkataba na sisi wa mwaka mmoja?
Ndio Simba ikabidi waende kwa klabu sasa.
Kwa hiyo inabidi tuende kwa klabu tukatoe hela. Ndio maana nikasema mpaka sasa hivi unasikia?
Sawa. Kwa hiyo bwana huyo anaitwa nani?
Sawa eh? Ndio. Semakula Ken kutoka Villa pale ya
Anaweza akacheza maeneo matatu. Defensive midfielder, center back, kama right back. Tumia sana mguu wake wa kulia. Kijana mdogo kabisa barobaro, miaka 21.
Kijana mdogo vibaya mno, miaka 21, 2002 kazaliwa.
Sports Villa Club ya pale Kampala, Uganda. Ameshacheza timu ya taifa Uganda, akacheza Uganda under 20, Uganda under 17 ndiko alikoanzia. Kwa hiyo tusubiri kuona zikifanikiwa hizo tetesi, tutaitana hapa mezani tuyajenge.
Na niliona chanzo kikubwa cha Transfer Market kimemposti. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo tetesi bwana, na mimi nilikuwa nayo kwenye friji bovu, lakini tushaimwaga kwa sababu gazeti limeandika, hatuwezi kuacha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini nimalize niseme Yanga yavuna nusu bilioni na ahadi nzito SportPesa, wameandika pia kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Lakini Chelsea ilivyogeuka shamba la bibi kwa makocha. Shamba la bibi walijua wewe.
Chelsea kama Simba tu.
Eh?
Chelsea kama Simba tu.
Utofauti jezi tu
Utofauti jezi, kwa sababu utofauti pia na nchi pia.
na nchi, eh? Lakini ukubwa wa timu pia.
Sababu kwetu kuna joto kuanzia asubuhi hadi usiku wa manane.
Lakini pia utofauti hamna, kwani Nicolas Jackson na ndio wana tofauti?
Sasa yule Nicholas Jackson ukimchukua ukimweka na Gede, sio anacheza tu wale.
Kwa sasa sisi Chelsea wanafana na Simba.
Lakini makocha Simba kwenye msimu mmoja washaondoka makocha wangapi? Yaani tufanye tu hesabu ndogo msimu huu.
Wanawapukuchua kwanza Robertinho, kaja Benchika, sasa hivi Mgunda.
Hesabu ndogo tu msimu huu. Kabla Robertinho alikuwepo nani? Si Zoran Maki.
Asa Robertinho si alianza na timu au?
Alianza Zoran Maki akaenda pre-season na timu.
Zoran Maki
Zoran akacheza mechi mbili tu za ligi kuu.
wakampukuchua.
Ye mwenyewe akasema mimi nimepata ofa kubwa, akaenda El Ittihad ya pale Alexandria pale Misri.
Ya.
Alipotoka tu pale Zoran Maki, Simba akampa caretaker Mgunda, akawavusha hatua makundi CAF Champions League. Mgunda akaambiwa sasa baba imetosha, wakaenda kumchukua nani? Robertinho Vieira pale, nazungumzia ya juzi tu hapa.
Hapo nazungumza kwa misimu ya karibuni, si ndio? Sawa.
Ndo akamfuata Robertinho Vieira. Robertinho Vieira amepiga piga, hajapoteza mchezo wowote, ana CV nzuri.
Unajua Robertinho kaanza msimu yuko na timu eh? Yeye ndo alisajili akina Onana, kina nani, yeye ndo kasema walete mali hizi.
Yes. Yeye alikuta timu tayari ishachanganya.
Chacha, lakini si ndo aliongeza watu kwenye dirisha kubwa.
Yeye ndo akaanza kuongeza watu ya.
Kina Chefondo Maloni, yeye ndo kasema shushe vyombo.
Mechi moja tu ikamuondoa.
Ya dabi.
Dabi ikamuondoa. Dabi ikamuondoa. Wangapi hapo sasa?
Hapa tukipiga haraka haraka 1 2 3 4, sasa hivi 4 hapa.
Pamoja na huyu ulishamtaja.
Mgunda aliyepo sasa hivi ndo 4 huyo.
Umeshamtaja huyu nani Benchika.
Nani? Benchika nimemtaja.
Ndo wanne.
Benchika, Robertinho na Zoran Maki.
Sasa kwenye msimu mmoja timu makocha wanne wanaondoka.
Sasa ukisema kwenye msimu mmoja tofauti, msimu mmoja wawili.
Asi amekuta kwa sababu ile kwenye pre-season yeye ndo amepeleka timu kwenye ligi kuu.